Kigodoro kiukweli nilikuwa sikifagilii. Kiukweli kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa naona kama mzigo. Ila nilipomuona Masha kapiga kitu, nikasema we Masha, nikamuuliza, unajua Masha mkwe wangu eh?
Mambo vipi?
Oh, wow, mambo.
Uko fresh kabisa.
Yes, I'm okay.
Okay. Unafilaje kuona kwamba we ni balozi wa duka ambalo kila kuchwao linazidi kujitanua? Hii inakupa picha gani ukiwa kama balozi?
Nafurahi kwa sababu naamini watu wameitika na naamini kwamba product ninayoitangaza sio fake. Kwa sababu nikwambie kitu, sasa hivi Watanzania wanajua vitu vizuri, wanajua vitu vibaya, kwa sababu tayari kitu ambacho unakisapoti na ni kizuri, yani lazima kiendelee kujitangaza chenyewe. Kitu kikiwa original, kikiwa kizuri, lazima kijisapoti chenyewe. Ukisapoti unaweza kutumia nguvu nyingi sana. Ukatumia radio, ukatumia Instagram, ukatumia TV, ukatumia blogs, chochote. Lakini kama sio kizuri hakiwezi kuendelea. Yes. Kwa hiyo kitu kizuri kinajisapoti chenyewe, kinajitangaza chenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba Nacharo inatoa vitu vizuri, vitu original, ndio maana inaendelea kukua.
Okay.
Ukiona kampuni ina duka moja, ikaja duka la pili, ikaja duka la tatu, tayari yenyewe inajisapoti yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo naamini duka langu ambalo nalisimamia kama balozi, hata kama sio balozi, nitaendelea kusapoti kwa sababu tayari nimeshaonja products zao. Lakini pia kabla wengine hawajafaidi, mimi nimefaidi. Nimenunua package ya mume wangu, nimenunua vest, nimenunua boxer nyeupe na nyeusi kwa ajili ya mume wangu, ni zawadi. Kwa hiyo amezifurahia na ameziongelea, na tayari mnajua mume wangu ni mzee wa China, anajua kila kitu, anajua quality ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kama amesupport na ameivaa na ameipokea, basi ujue kama ni quality nzuri. Kwa hiyo naendelea kusupport Nacharo, lakini pia naiamini kwa sababu inaendelea kutoa vitu vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Wolper, hapa kuna product za aina tofauti tofauti. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa na sintofahamu kidogo pia kwa watu kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vigodoro. Tunaomba kusikia kutoka kwa Wolper, labda huu ni moja kati ya mfano ambao mimi nimeutolea. Tunataka kusikia kutoka kwako. Wewe umekuwa ni muumini wa vitu gani sana sana kwa Nacharo hapa? Vigodoro, mikanda ama ni nini sana sana?
Kabla ya kigodoro niongelee mkanda. Mimi unajua nimezaa watoto wawili. Double double. My friend, ukizaa double double sio mchezo, sio story tu unaisikiliza Instagram unaisoma kwenye kitabu. Yaani ni story ambayo iko real, in reality. Unawaza pa kuponea wapi? Yaani pa kuponea kwenye tumbo lako ulidhibiti na kwenye ngozi yako uidhibiti. Kwanza ngozi inaharibika, tumbo linaharibika. Nimepata kudhibiti tumbo langu kwa Nacharo, nimepata kudhibiti ngozi yangu kwangu, kwa sababu mimi nauza product nzuri za wajawazito, za wanyonyeshaji na pia watu ambao wameharibika na ngozi. Kwa hiyo Nacharo imenisaidia sana kwa belt na lift ambayo ni skin tight, ni tight fupi ambayo ina lift up tumbo. Hata mimi hapa kwenye nguo yangu nimevaa.
Okay. Sawa.
Yes, kwenye nguo yangu nimevaa. Yaani ni tight ambazo zinakubana tumbo, zinakustiri. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana Nacharo kwa ajili ya support ya tight ambazo zina tap tumbo kwa mjamzito, mama mwenyewe, mama mzazi ambaye yuko ndani anaona kwamba jamani, mimi nimeshazaa, mimi na mtoto, naenda kliniki, mtumbo huo. Kuna tight my friend, hazikuumizi kifua, hazikuumizi nyonga wala tumbo, unazifunga tu kawaida, unakuwa comfortable. Ziko tight hizo. Akija mwambie aseme tight za WOLPER, kwa sababu mimi nilizitaja kabisa kwamba hizi ni tight za WOLPER kwa sababu zimeni save. Navaa nguo naona kabisa niko comfortable na hizo tight. Yeah.
Sawa Wolper, katika kitu ambacho umeviongea, vitu ambavyo umezungumza pale nje, ulizungumzia kwamba mimi niko nataka masuala yangu, tumbo langu likae sawa kwa sababu nimetoka mambo uzazi. Mimi sifagilii masuala ya vigodoro vya nyuma nini kuongeza na nili fulani. Ulisema kwa upande wako, yani sio kitu ambacho favorite yako yani.
Kigodoro Kiukweli nilikuwa sikifagilii. Kiukweli kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa naona kama mzigo. Ila nilipomuona Masha kapiga kitu, nikasema we Masha, nikamuuliza, unajua Masha mkwe wangu kaolewa kwetu.
Okay.
Kama yeye anakana nikwambie tu.
Kaolewa kwenu kivipi?
Ameolewa na nani?
Mimi mdogo wangu kabisa yuko na Masha.
Anaitwa nani?
Nikamwambia Dangote mdogo, yani amefanya sana Diamond.
Okay, sawa.
Nikamwambia Masha, huyu ni wewe au ni nani? Akanambia mkwe. Kigodoro hicho. Kigodoro gani hicho? Kigodoro cha Bwana Charo. Wewe nenda tu ongea kigodoro cha Masha. Kweli nikamwangalia ile picha unaiona kama editing, ile sio editing ya kamera, sio editing ya kitu chochote, ile ni kigodoro cha Nacharo.
Wanasema kwamba hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa sababu mtu anaweza kuchukua mwanaume akakukubali kutana nini.
Unamwambia tu mume wako, bwana baby.
Sasa mfano sio mume wako sasa. Tunazungumzia Wolper.
Umwambie tu.
Mmekutana mtu kwenye Mission Town zako.
Wewe umwambie tu Mission Town baby, unapiga hivi namna hii, unamwambia baby jambo hilo. Unasikia hicho kitu kilivyolia? Anakwambia baby nini niko? Naambia Nacharo baby. Shingapi? Unaambia 60,000. Kwanza kabla ya yote anakuja kukununulia cha kubadilisha. Kwa sababu sikakuona mambo yamekaa sawa. Vitu kama umeenda Uturuki. Wewe uache kumnunulia Uturuki ni milioni 4, milioni 10, milioni 7. Au unashindwa kumnunulia mke wako kitu cha 60,000.
Mnatuongopea sema.
Nacharo 60,000, upande ndege, uhangaike, upate majipu, utolewe nini, utashindwa kuenda kwa Nacharo uende Uturuki na wapi uko India. Utaenda kwa Nacharo, utaachana na Uturuki, utaachana na India. Kwa kweli wanawake waliojitoa mwanga wakaja kwa Nacharo wakaacha kwenda Uturuki na wasababu.
Opa, lakini tuliwahi kufanya interview na Gigi, akanazungumzia kuhusiana na issue ya vigodoro. Alizungumzia kuhusiana na hali ya hewa. Dar es Salaam tunafahamu ni moja kati ya sehemu ambazo pia mara nyingi huwa kuna joto sana. Akadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina joto sana ni kigodoro. Hali ya hewa ikoje? Labda pengine labda unaweza ukashare na sisi experience wadada wenzako.
Hajavaa cha Nacharo. Kiko comfortable. Rafiki yangu. Wewe ukinikuta nimevaa nguo yangu ile ya mbano, ni zoom. Utaumia. Unasema huyu nani? Huyu wewe pako huyu mama pia utashangaa. Yaani hajavaa cha Nacharo.
Kula chuma hicho.
Hakina joto, yani kama kimepigwa AC usijui mchawi huyu mama. Kigodoro cha Nacharo. Hatari jamani. Kiukweli. Hata kama nisingekuwa ambassador ningeongea. OG kabisa, kina joto, akina ukurutu, akina mbano, hatari.
Sema Wolper umetumia juhudi gani? Tukimwangalia Wolper mwanzoni umekuja kupata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, lakini haujapata mabadiliko makubwa ya kimwili kama vile ambavyo wengi huwa inawafanya uzao. Unapotoka kwenye uzazi wanakuwa wanene sana, labda umepiga double double pa, pa, pa. Lakini bado mwili wa Wolper na alivyokuwa hapo awali akiwa hana mtoto that's the same, labda sidhani kama kuna tofauti kubwa, labda vingine vya ndani ambavyo watu hawawezi kuviona.
Hiyo kiukweli nawashukuru na nawasapoti wanaume wote ambao hawawapi wanawake zao stress. Mdogo wangu, mwanaume anayempa stress mwanamke aliyeingia leba watalaaniwa. Kwa sababu ukiingia leba kuna mawili. Kuna moja, unazeeka, unanawiri. Mwanaume wako ndo atakaye kufanya uzeeke au unawiri. Wallahi nakwambia. Ukiona mwanaume anakustress wewe unaenda kuzeeka. Mimi binafsi nikiona stress na nenepa. Nitumie majani, mimi nauza majani ya kukonda. Nitumie majani, nitumie nini? Ukiwa na stress unanenepa. Kwa hiyo wanaume mliozaliwa, mliobarikiwa watoto, wapendeni wanawake zenu. Waheshimuni wake walioingia leba kwa uchungu, aidha ni kwa uchungu au ni kwa operation. Waheshimuni wanawake waliowazalia, kwa sababu tayari una ile frustrated. Tayari kuna mwanamke tu ameshazaa wanawake wake wanne huko, amekuwa kama mama anakuambia, hey, umezaa wa kwanza huyo eh? Nakusubiri wa pili. Na hajaona unanenepa, hujakonda, hujaharibika. Nakusubiri, utachunda wewe, utazeeka. No. Kuzaa sio kuzeeka. Yaani kuzeeka ni wewe mwenyewe kujitakia na mwanaume wako kukustress.
Hakuna mwanamke anayestressika aliyependwa na kuheshimiwa na kutunzwa na mwanaume wake.